Unachukuana na Tony. Unajua vizuri Tony amenioa, unachukuana naye kumpeleka akaoe bibi mwingine.
Hivyo ndio upendo.
Mam, mimi ni mtoto wako, mimi si adui wako. Mbona mimi unifanyie hizi vitu zote?
Ilikuwa
Vile hii mwili iko, hebu angalia hizo kucha mtoto wangu. Kwani hizi kucha utaweka kama uko kwa kizizi ya ng'ombe?
Hizi kucha sijaekwa na pesa ya Tony ama pesa ya mtu yoyote.
Umewekwa na nani? Kwa hivyo ulienda ukachukuana na huyu mzee mkaanza kukaa na yeye.
Mzee ana chochote hospitali, mimi ndo nampeleka mtoto wake.
Huwezi kaa kwake, umekaa hivi, umelishwa hivi, hizo ni makucha, hiyo ni nywele, na mnakaa na huyu mzee. Ama wewe na yeye amekuwa bibi yako.
Mzee, unaona mimi ni
Hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua tulikuwa tunangoja Njeri afike manze. So leo ndio amefika. Unajua pia walisema lazima Njeri ajue venye mamaka alikuwa anafanya vitu kila kitu, alafu from there tutaleta daktari, si ndio? Yeah, so Njeri uko aje?
Mimi niko poa sana.
Uko poa? Unajua huyu?
Eh. Ni mama yangu.
Huyu ni mamako?
Mm.
Huyu ni mtoto wako?
Eh, ni mtoto wangu anaitwa Njeri.
Mzao muona wako sawa?
Wako poa, wako poa. Huyo ni mama yake, tushaenda kwao. Njeri ndio huyo. Na unaona hata Njeri hajawekwa vibaya vile mnaongea ongea story ovyo ovyo.
Amewekwa vizuri.
Si unaona ni mtu si amekula poa.
Nani amemweka vizuri?
Wewe ndio nyinyi ndio mmeniweka mzee ama mimi ndio nimejiweka vizuri?
Ati kujiweka utajiwekaje na kijana wako ng'ambo? Si umewekwa poa, wewe ni mtu ambaye umekuwa.
Kijana wako hakuna kitu amenifanyia.
Cha muhimu ni ako sawa.
Ako sawa.
Eh, ako sawa.
Oh, ujali hadi mbona niko hivi?
Huwezi sema ati wewe ni mgonjwa nini.
Hutaki kujua.
Umekula vizuri, umeshiba vizuri, you are healthy, tunamshukuru Mungu.
Hebu acha kuongea, mimi sitaki kukusikia ukiongea kabisa kabisa. Mi niko hapa leo. Sielewi mbona mamangu amekuja. Sielewi nini inaendelea na ningependa kujua.
Mnaongea na mamako?
Eh, tunaongeanga na mamangu but once in a while.
Once in a while. Amekuja mahali umeolewa huko Shago?
Hajai kanyaga huko hadi sidhani hadi anajua vile kunakaa.
Mtoto ako sawa, hakuna haja ya mama kukuja. Kama ako sawa, then mambo yote siku hizi mambo ya simu, piga simu 1 2 3, atajua mtoto ako sawa.
Hata kimila sio vizuri mama mkwe kwendaga pahali mtoto yake ameolewa. Haingiani. Kwa hivyo hivyo tu tunakaa ni poa. Na huko si unaona amechungwa vizuri.
But sasa si akae ushago.
Mimi sijachungwa vizuri na nini?
Sasa si uko town.
Mi nili like from last time venye vitu zilienda, sidhani ningerudi huko. So as we speak right now niko huko Nairobi.
Sema tu ukweli, unataka mambo ya haraka haraka. Ange trust process akaamua kujitoa sijui nini.
Process gani? Process gani?
Process, vitu zina take time.
Process gani, Tony?
Vitu mzuri zina take time. Wewe ndio uliamua utoroke kama mwenzako hapa.
So ningekaa ningoje mpaka
Sijaongea tangu mwanze kuongea, kwa hivyo achana mimi Tony.
Nyinyi wote mlitoroka.
Sasa ndio nikuulize zile shida ulikuwa unapitia huko kwa kina Tony, uliwaambia mamako?
Okay, the first time nilienda, Tony so nakumbuka Tony alikuwa ameniambia ni trust the process, vitu zitakuwa poa. So like unajua at first I was in love with him. So like venye hadi nilienda nikapata vitu venye ziko, ni ile una trust mtu wako, unajua ameenda kutafuta pesa, so unajua atakutoa kwa shida. So but nilifikanga huko and the first thing naambiwa hapa ndo utakuwa unalala, kwenye naambiwa nitalala kuna kuku na hizo ng'ombe. Si nilikaa mwezi moja kama siongei. But saa vile Tony alianza kubadilika kighafla, nika reach out kwa mamangu nikamwambia mi ninavumilia yes, but mazingira yenye kwenye niko haileti. Nakaa na kuku na ng'ombe, like I'm sleeping in the same place na hao wanyama. Mamangu sijui alikuwa anaona kama na like she didn't even care, like she was like ebu kidogo nitakupigia, like ni kama aniamini, maybe alikuwa dhani nataka kurudi nyumbani or something, but mi nilikuwa tu namwambia kama mzazi ndio akuwe concerned.
Hakushughulika.
Mbona ulisema huko ya hakuwahi kuambia?
Sasa unajua mimi siwezi muamini. Mtu ameolewa na mtu wako US. Sasa nitamwamini aje surely? Na mimi nilijua ako kwa mapesa.
Sasa uamini mtoto wako wewe?
Mi ni mtoto wako mama.
Unajua hao wasichana si wa kuaminiwa. Wasichana sometimes wanakudanganya. Hebu niangalie, muangalie huyu msichana.
Huyu amewekwa vibaya huyu.
Hebu muangalie vile yuko, unaweza sema anakaa hivyo anakaa, lakini mimi hajai niambia anapitia hayo yote. Sababu Tony uniambia anatumanga pesa kila wakati na amemjengea. Sasa mimi ningejua aje sasa mahali vile wanaishi kwao? Singejua. Tena ukimwangalia hivi unaona kama alikuwa kwa mashida.
Mama, acha nikwambie kitu moja. Umewahi nipigia simu hadi ukaniuliza unaendelea aje kwa ndoa?
Uko aje mtoto wangu? Ushai shughulika ama hadi ujiambie acha niende leo nione kwenye mtoto wangu anaishi, nilimpeana wapi? Haujaitaka kujua hadi kwenye nakaa, kwenye ulinipeana. Aya, hadi nikikwambia kenye napitia huku niamini, hadi hujai care. Hakuna pesa Tony unipea. Mi hadi sijai kula hadi bob ya Tony. Tony kutoka hadi aende majuu.
Mamako amekula bob ya Tony, mwambie. Hata We sema.
Pesa gani?
Hii vitu mnaita mboko mboko ni nini hizi?
Bob. Bob ni shilingi.
Oh, mnamaanisha shilingi.
Sijai kula pesa ya Tony mimi. Hadi Tony hawezi simama aseme ati hadi nguo yenye nimevaa ni amenunua.
Mamako amekuwa akikula pesa za Tony.
Tony hadi handkerchief hajai nibaia mimi.
Mamako amekuwa akikula pesa za Tony.
Pesa ingekuja.
Waulize wamekuwa akikula pesa ya
Wewe ndio ulikuwa na haraka. See, last time nilikwambia you don't have patience. You could have been more patient.
Patience nimekaa hiyo time yote bila. Ningekuwa sina patience ningekaa hiyo time yote.
Unaona Wendy amekaa kaa.
Hata wewe ungejengewa, si unaona sisi tulijengewa.
Wendy amekaa kaa amekulia vizuri hapa.
Pia
Eh.
Nyinyi mlijengewa na nani?
wewe ungekaa vizuri.
Msisahau ni pesa zangu.
Ningejengewa aje? Tony hana pesa.
Hujajengewa.
Nyinyi wenyewe mnatumia pesa zenu.
Sasa wewe unaongea, si ungoje tu, si ungoje tu. Time yako itafika.
Mko hapa kwa sababu yangu.
Wewe hujajengewa.
Kitu moja ni mko hapa kwa sababu yangu.
Sawa.
Ajenda ni wewe.
Sasa tufanye hivi. Kuna story yenyewe nataka kuambie venye wale fake parents nini na kila kitu akuelezea, then ujue mama yako ni mtu aina gani kwanza.
Unakumbuka tukikwambia Tony alituoa? Ukasema oh, mzazi unajua ni huyu. Huyu ndo alikuja kwa harusi yangu kama mama yake Tony. Na nikawapea pesa
Nani? Huyu nani?
Hii.
huyu mama yako huyu.
Huyu.
Mom. Ni kweli kenye anasema?
Wacha waongee tu kwanza. Nitasema
Ajua anasema nini?
Nijibu tu kabla endelee, ni ukweli?
Unajua sasa
Ati yes or no. So, hii swali ni
mtoto wangu nisikilize tu.
Ngoja, mom, nijibu tu.
Nisikilize tu mtoto wangu.
It's a yes or no question.
Nisikilize tu mtoto wangu. Unajua ile kitu ilikuwa Tony alinikujia tu na akaniambia kuna dila nataka tuchape ndio at least mtoto wangu akae mzuri. Na mimi nikiwa mama ni nani? Si nikakubali.
Na ukiwa mama ukaacha mtoto akae huko na ng'ombe.
Sababu masa sikujua mimi anakaa huko na ng'ombe. Sababu huu siwezi jua kama ananidanganya. Vile Tony alikuwa ananiambia, nilikuwa naamini Tony.
Lakini uliamini Tony.
Sababu Tony hata kuniambia nimpeleke kwa Linda, aliniambia sababu anaona mimi ni mama yake, sababu Tony hana mama. Eh? Sasa mimi nikachukua hiyo jukumu. Na vile aliniambia nataka tulainishe hii maneno ndio msichana wangu akae mzuri, nikajua mimi na mimi ni nani, mtoto wangu akae maisha mzuri. Sasa ningesema ningefanya nini mimi?
Na nikiuliza, wacha tufanye, mlienda kwa kina huyu, wewe ukajifanya ni mama Tony.
Wewe ulifanya biashara. Alikuja biashara.
Na unajua mimi, na unajua mimi niko.
Of which mimi ni kama mama yake.
Ndio, hiyo ulifanya vizuri. Na msichana wako ulikuwa unamweka wapi saa hizo?
Msichana wangu najua ako kwa kina Tony. Sasa mahali wewe unaishi. Na sijui sasa kama mnaishi na yeye anakupikia umemfanya kama bibi.
Na si mungeniita. Sasa hiyo mambo
Sababu yeye
Angekuwa kwa deal.
inakuja wapi?
yeye anasemanga tu ati nikimpigia simu ananiambia ako sawa.
Sasa unasikia hii tumama wa Nairobi vile tunaongeaga.
Ako sawa.
Ngoja kidogo.
Mama tu wa Nairobi.
Na ajue
Mama, unapiganga simu saa ngapi? Unajua hadi simu yangu hadi nikifungua unaweza angalia mara ngapi umenipigia.
Nikikupigia simu mara ni mteja, mara ni mteja, mara ni mteja.
Simu yangu iko mteja.
Nikamtext na kimwandikia message, message ina deliver, nashindwa simu yangu haingii, lakini message inaenda na akisoma anirudishi message.
Na ujue na baada ya shughuli yote akajaribu kuniosha na yeye ndo akaoshwa.
We nyamaza kwanza, unaweza nyamaza.
Unifanya
I just need to get the story.
Nyinyi wote mna
Ngoja, acha aongee, niambie story tu yote.
Sasa nilipea Tony pesa. Akuja nitolee mahari kwa sababu hakuwa na kakitu.
Na huna akili.
Tulia tu aeleze.
We Tony tafadhali.
Tulia tu kwanza. Bro, tulia, tulia. Aha.
We ndio una akili ama yeye?
Nikapea Tony pesa. Nikamwambia kwa sababu wazazi we si thank you.
Ni benki. Benki. Ati akuwekee pesa. Hizi benki.
Mzazi utulie.
Alijioa. Si unasikia alipeana pesa.
Unajua mnanianzia sahi na mapema na sitaki kuanza na
Huyo alijioa.
Ngoja Njeri kwanza apewe story, eh?
mtu. Nikapea Tony pesa, akaniambia hana pesa na anataka kuja kunitolea mahari. Nikampea chini ya maji nyuma ya wazazi wangu. Nikamwambia shika hii pesa, ukuje ufanye nini? Ukuwe na at least unaweza jipresent kwa wazazi wangu ukinitolea mahari.
Hiyo story yote, hiyo story yote najua, nataka tu kujua mamangu amekuwa involved aje.
Pesa ni mimi nilimpea. Pesa kupea Tony tulimtumia nani? Mama yake. Akasema mama yake atumiwe pesa. Mama yake ni nani? Mama yako huyu.
Mom.
Kenye nilikuwa na expect huko anifanyie wali
Mom, ni ukweli?
Sasa mtoto wangu nisikie.
Yaani mimi mtoto ngoja, ngoja. Mimi mtoto wako nateseka, ushago na kuambia kenye
Nilikuwa nafanyia
wanakula pesa na Tony unakaa na
napitia.
Tulia kwanza, tulia kwanza ongea, eh?
ng'ombe.
Mimi nimekuwa nikikwambia kenye napitia, hujai nisikiza hadi dakika moja. Mimi ni mtoto wako mam, ulinizaa. Tony si mtoto wako. Ulienda ukaniachilia, haujui kwenye hadi Tony, nyamaza tafadhali,
Lakini Tony ako na pesa.
Pesa gani?
tutakosana.
Yako na pesa US.
Haujui hadi kenye napitia mam. Nikikwambia kenye napitia unisikizi.
Chako na pesa US.
Yaani unachukuana na Tony. Unajua vizuri Tony amenioa, unachukuana naye kumpeleka akaoe bibi mwingine.
Hivyo ndio upendwi na mamako.
Mam, mimi ni mtoto wako, mimi si adui wako. Mbona mimi unifanyie hizi vitu zote?
Ilikuwa biashara.
Tafadhali nyamaza, naongelesha mamangu.
Ilikuwa biashara.
Mbona nataka tu kujua kwa nini.
Unajua wewe ni mtoto wangu, nilikubeba kwa tumbo yangu miezi 9. Na kuomba tu Njeri. Njeri, nilikuwa nafanya haya yote ndio tutengeneze maisha yako.
Maisha
Kama ulikuwa unanijali,
Nilikuwa nakufanya
ametengeneza kweli.
ngoja mam.
hivyo.
Kama ulikuwa unanijali, sawa, hadi sina shida kama ni pesa ulikuwa unatafuta.
Nilikuwa natengeneza maisha yako mama. Haki mtoto wangu, nisamehe tu.
Kama ulikuwa unanijali mam, nishakwambia mazingira yenye niko, nishakwambia kenye napitia. Hiyo pesa haungekuja hadi like unitoe ama uangalie venye naendelea unisaidie na hiyo pesa. Kama unanijali kama mzazi, umesema ulikuwa unanijali, ulikuwa unaangalia.
Masilaha yako ndio at least ukae mzuri.
Aya, hiyo pesa ulipeleka wapi mam?
Sasa hiyo pesa vile tulifanya hiyo tukamalizana na kwa kina Linda. Sasa Wedi naye akakuja akaniambia kuna biashara mzuri tunaweza anza, nikajua basi. Sasa mtoto wangu sasa hata ni US ataenda.
Hadi alikuwa anajua Tony ako na bibi wawili.
Nikajua
Ulikuwa unajua
Na huyu ni mama.
sasa ni US, mtoto wangu sasa anaenda US. Sasa Wedi kukuja akanieleza mambo ya hiyo biashara, nikajua basi imeivana. Hii ni biashara smart. Si sasa mimi nikachukua ile pesa tulibakisha pale, nikapatia nani? Nikapatia Wedi.
Hiyo pesa ilikuwa yako.
Nikifikiria biashara inaendelezwa. Sasa hakuna kitu iliendelea.
Lakini hiyo pesa ilikuwa yako.
Ukiuliza Wedi hakuna. Ukiuliza Wedi sijui.
Lakini pesa ilikuwa yako.
Akiuliza Wedi hata kama haikuwa yangu, hata kama haikuwa yangu, ni mimi
Hakuna venye uta expect. Hakuna venye
Na pia wewe haikuwa yako.
nilikupatia.
Wewe pia
Hakuna venye uta expect.
Hata yeye haikuwa lazima tungefanya biashara,
Pesa ilikuwa yangu in short.
Kitu ya Tony ni
Haikuwa
wewe ulifanya ni biashara.
yangu. Mimi ndo naekea Tony kila kitu.
Ngojeni, ngojeni. Mama, umekosea sana. One thing, mimi ni mtoto wako.
Sikatai.
Kama we ni mzazi na unanifanyia hivi, watu wengine wenye sijarelatiwa nao kwa damu watanifanyia nini mimi?
Ataua.
Ndio nakwambia mtoto wangu.
We ni mzazi wangu, the least ungefanya hadi zile saa
Huyu ni mtu mbaya.
Sasa wewe nyamaza kwanza.
nakupigianga simu. The least ungefanya nakupigianga simu nikikwambia siko sawa. Mam, hii na hii inaendelea, mam, nalala hapa na hapa.
Anahongwa na Tony.
Haujai hadi sema acha kesho nitakuja nikuangalie. Haujai kuja kuniona, haujui kwenye naishi.
Hata anajua Tony ako na mabibi wengine na hakuambii.
Nikisema
Imagine ni mama yangu, ni mzazi.
Wewe ulitolewa mahari, alikupeana bure.
Lakini hapo kwa Tony kukuwa na bibi wengi hapo hakuna.
Alikupeana bure.
Si nyinyi mlisema kuna kitu mliongea mambo sijui ya wasichana kutafutia wasichana sijui nini.
Venye alikupata bure.
Tony hakuna mambo anaingia. Hawa si bibi zake, hawa ni watu wa hawa ni watu ya biashara.
Wewe kwani tukukuonyesha picha za nini? Picha za harusi?
Biashara za kuleta wasichana kwa wasichana.
Wewe. Acha
Huyu mzee
Eh?
mdomo.
Si ndio
haelewi, wewe bado
Wewe mzee.
mliniambia hivyo jana? Juzi.
Mama, umekosea sana.
Kwani tukukuonyesha picha za nini za harusi?
Eh?
Harusi yangu na harusi yake. Sasa hii unataka kusema ati sisi tunaletewa wasichana.
Si ni ile si kulingana na vile Tony alikuja kuniambia baadaye,
Tuliolewa sisi wote. Ni utatukubali sisi wote ama ni
we, si mambo ya
hii ni mambo ya Nairobi.
utukubali mapema mapema.
mimi bado siko kwa ndoa.
Hii ni mambo ya Kanai.
Utukubali mapema. Kanai ndio kusema nini?
Acha niulize huu swali.
Hii hapa Nairobi vile
Uliza.
Utukubali mapema wewe.
mnafanyanga vitu zingine hapa.
Yaani
Ukubali tu.
Uliza.
kunipitisha vitu zenye ulikuwa unanipitisha, vitu zenye ulikuwa unanipitisha haikuwa enough, uka approach mamangu kumuingiza kwa vitu zako.
Aha.
Mamako hata yeye angekuwa mzuri, mamako angekuwa
Sasa ilikuwa biashara.
Ah, ngoja
mzuri angeingia.
Unaona mama yako ndo alikuwa na njaa ya pesa.
nakuongelesha. Ngoja.
Angeingia, hata yeye ni con woman.
Mama yako ndo alikuwa na njaa ya pesa.
Ngoja. Nitadili na mamangu baadaye. Ngoja wewe, ngoja wewe.
Angekubali.
Uliona vitu za unanipitishia si enough, ukaenda kuinvolve mamangu kwa biashara zako.
Si nilijua mama yako atapiga hiyo deal vizuri na hata hiyo ni
Sasa mamako hata angekubali kuolewa na Tony.
Aya, alafu mimi naambia mamangu vitu zenye napitia, unarudi unamdanganya, hakuna kitu napitia.
pesa tu alikuwa anataka.
Unamwambia unanitumianga.
Si hakuna kitu ulikuwa unapitia.
Kuna pesa gani yako nimewahi kula?
Hakuna kitu mbaya
Si pesa ilikuwa
Kuna pesa
umemfanyia.
ikuje.
gani wewe yako nimewahi kula?
Pesa ilikuwa ikuje, pesa ilikuwa ikuje.
Niambie. We? Pesa ilikuwa ikuje mpaka wa leo.
You are not patient. You are not
Yaani
Yes, yes.
patient enough.
Sikuwa patient yote yote nimekaa huko.
You could have been patient. Ndio amerudi.
Nani alikuwa anapeleka huyu mzee hospitali?
ndio umerudi. Na ndio hii
Nani
Hizo
niko hapa.
alikuwa
madeal.
Patient.
anakulipia hospitali baba?
Kuwa patient.
Kuwa patient.
Mtoto wako hadi simu hakuwa anashika ukigonjeka.
Baba anakwambia be patient na labda uko na mtu mwingine nje.
Ati
Ungekuwa patient.
Amekuwa akimpea pesa.
Hizo madeal
But sasa usiblame
Hizi
tungepiga madeal.
hawa pia. Unajua mzazi wako ndio unafaa ublame, si ndio? Yeye ndiye alipia, mbona alikubali kuingia kwa hii trap?
Anakuweka kwa njaa ya pesa huyu madam alikuwa
Unaona?
Mamako
So
nayo kutoka day one.
mwanabiashara.
Mamako
Jack of all trades, ana trade everywhere.
huyu hata anaweza kuuza huyo mtoto wake.
Hadi wewe unaona wewe unge follow example, at least ungekuwa mahali.
Siwezi follow your example. Mom, as a role model hujafanya vizuri kabisa.
Ungekuwa mahali.
Hata pia wewe ungejua kupiga madeals.
Hujafanya vizuri kabisa.
Ungejua kupiga madeal.
Ungejua kuhesabu ma 1 2, saa hii ungekuwa pazuri.
mbona huyu?
Ama mi si mtoto wako mam.
Exactly.
Mi ni mtoto wako kamili, uko sure
Wewe ni mtoto wangu na mimi, wewe ni mtoto wangu na nimekubeba miezi 9. Sasa mimi Ati ulikuwa unalala na ng'ombe na ulikuwa unalala na kuku na hivyo sio vile Tony alikuwa ananiambia.
Tony alikuwa anakuambia aje?
Alikuwa ananiambia anamtumia pesa kila wakati, amemfungulia account, amemjengea. Naambia Tony aje, si wacha kesho niende nimfanye nini? Ni muvisit. Sasa lazima ningekubali.
Wewe wacha.
Hiyo nadhani ulikuwa unanitumia wewe.
Piga, piga kabisa. Piga. Acha
Mume wako, unapiga bwana wako hadharani.
Kuna pesa gani alikuwa ananitumia? Kuna pesa yako nimewahi kula?
Wacha, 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 wacha. Usimpige tena.
Mimi ile kitu nasema, naomba tu msamaha.
Sijakula mamangu nini? Nini sijakula?
Naomba tu nisamehe sababu Nikuulize, hii mwili vile hii mwili iko, vile hii mwili iko.
Sana, umechukua hiyo pesa yote.
Hebu angalia hizo kucha mtoto wangu. Kwani hizi kucha utaweka kama uko kwa kizizi ya ng'ombe?
Hizi kucha sijawekwa na pesa ya Tony ama pesa ya mtu yoyote.
Umewekwa na nani? Kwa hivyo ulienda ukachukuana na huyu mzee mkaanza kukaa na yeye.
Mzee ana chochote hospitali, mimi ndo nampeleka mtoto wake.
Huwezi kaa kwake, umekaa hivi, umelishwa hivi, hizo ni makucha, hiyo ni nywele, na mnakaa na huyu mzee. Ama wewe naye amekuwa bibi yako?
Hapana.
Mtoto wangu amekuwa bibi yako?
Huyu mtoto kimila hatuwezi fanya kitu kama
Ah, hapana.
Tulia bro, tulia bro.
Mimi naongelea hivyo, naweza chinja kuku gani? Naweza chinja naweza chinja kuku.
Wacha bro, Njeri wacha. Wacha kumpiga.
Unaweza chinja hizo kuku ukule bana.
Naweza chinja kuku gani? Unasikia vile anaongea hadi ana mzee, unasikia vile mtoto wako anaongea?
Huyu ushibe.
Wacha, wacha.
Anaongea aje? Hadi you're not even remorseful. Hadi usikii kama umenikosea.
Wacha usimpige tena basi. Wacha drama.
Chinja yeye.
Si drama, ano usiongee basi tafadhali.
Akikwambia uchinje kuku, chinja yeye.
Bro tulia tu siongee.
Nyamaza.
Wacha deal na mama yake.
Hasira ya mamake inatolewa kwako.
Ngoja mam, nikuulize kitu. Juu niko sawa sasa hivi unaniona niko hivi sawa. Zile time nilikuwa kupigia mbona huku kuja kuniangalia oneka niko sawa? Hadi sasa hivi hujui niko sawa kwa nini? Niko sawa, ngoja acha nikwambie niko sawa juu ya kitu moja. Nilirealize worth yangu. Umesikia? Nilitoka huko ushago.
Eh?
Yes. Na sasa hivi niko huku.
Wapi?
Wapi?
Huku Nairobi Vile naongea.
nani?
Kuna mtu ananiangalia. Sawa. Tony alishindwa na hiyo kazi kabisa.
Watu wa kuangalia watu ni wengi.
Tony hajainunua hadi chakula.
Ama ni mzee.
Kuangalia, si kuangalia tu.
Ngoja.
Ama ni wewe?
Kuangalia aje? Kuangalia aje yani?
Si huyu mzee, ni mtu ako responsible at least. Sawa.
Lakini unasema mtu ya kukuangalia kivipi?
Tony hajaijua nakula.
Kivipi?
Kuniangalia na kunijali kenye mtoto wako alishindwa kufanya. Sawa. Tony hajaijua anakula nini. Ngoja mzee.
Kwa Tony bila kutuambia.
Mara ngapi chakula nyumbani? Umeiuliza hadi kwenye natoa hizo pesa ninunue chakula.
Chinja hizo
Haujaijali. Mtoto wako hadi ukigonjeka, hakuna mtoto wako wewe ukigonjeka, mtoto wako hadi simu zetu ashikangi. Tukiwa hospitali, mimi ndo naendanga natafuta pesa ya kukulipia hospitali.
Si ninakuambianga unaenda tu unashika hizo kuku ziko hapo unachinja.
Unakula.
Ngoja.
Tunakula na unaletea kasupu.
Na mnauza.
Hatujaichinja. Mimi kuku kwako nimekula tu mara moja, ile siku wazee wa kijiji walikuja. Ile siku nilikuwa napeana.
Na siku ile nilikuambia hosi, nilikuwa hosi nikakwambia hizo kuku unaweza kwenda uchinje ama uuze.
Wewe una suspect huyu mzae
Haukuuza. Zilienda wapi?
Huyu sasa mimi naona hata si ati amepata mwingine. Mimi naona maneno iko hapa.
So ni mzaeni kama ndiye anamuweka vizuri.
Sasa alirudi kijana yake nyuma.
Mzee atumie pesa na kijana wake ama
Hapana.
Mimi situmii.
Huyu Hebu angalia hii mwili.
Pesa.
Hebu angalia hii mwili.
Hii mwili ni juu mimi ndo namwangalia.
Unamwangalia ukitoa pesa wapi Njeri?
Nimekwambia Tony alishindwa na
Kwa hivyo Tony alikuwa anatuma pesa, ndio maana ulikuwa unaangalia baba yake mzuri. Kwa hivyo hii yote unaongea hapa ni uongo. Na nikisema nakuja kwenu naamua nisikuje, wewe uko sawa.
So yeye ndiye alikuwa anaangalia mzae.
Yeah, kwa hivyo we nani Njeri ndio ulikuwa unakuja kuangalia huyu.
Mimi nimeishi kukuambia ukuje uniangalie unanipea excuse. Nani alikuwa anakuambia usikuje?
Okay, nimejua sasa.
Nani alikuwa na nijibu? Nani
Ndio maana huyu mzee hata anipigiagi simu. Huyu mzee anipigiagi simu hata kuniuliza kukoaje. Kwa hivyo ulifanya Njeri ni bibi yako sababu kijana yako
Anatafuta makosa. Makosa ilikuwa kwako, umeanza kugeuza, umeanza kwenda kwa mzee.
Hebu we Linda, angalia huyo msichana vile yuko.
Ana portion blame huyu.
So ulikuwa unataka nikae vile Tony anataka kuniweka.
Anakuchanganya.
Ulikuwa unataka kunipata kama niko aje mama?
Sasa shida iko hapa sasa.
Yaani venye unakaa na venye unasema unaishi haiendani.
Yes.
Unaona?
Nilitoka huko nimekonda. Mam, nilienda ulinipenda nikiwa hivi.
Haukuwa hivyo lakini Lakini haukuwa hivyo lakini Unajua siku hizi mnafanya slimming possible.
Ulinipenda nikiwa hivi. Sasa unaniona hivi hadi nimeongeza. Nimeongeza juu nilitoka kwa
Ati unafanya?
Wanafanya slimming possible, anaweza tafuta shape. Sababu nikimpeana kwa kina Tony hakuwa hivi, kalikuwa kamejaa.
Saisi unaona kako mwa.
Kwa hivyo ako slim impossible, hajakonda.
Ni kama kako sawa, kako sawa. Kako sawa.
Na hebu moja.
Umekoseana.
Na ndio
hii mambo yote mnaleta kwa nini? Na unajua ile ajenda ilituleta hapa. Ajenda iliyotuleta hapa ni hiyo pesa.
Kwa hivyo hadi wewe mzee mpaka sasa hivi bado unaongelea pesa.
Sasa mimi msiniulize mambo ya pesa.
Mzee, hadi hujakosoa mtoto wako umwambie, hadi umkalishe chini. Umwambie
Tutaongea nyuma ya hema ya kibara. Wacha nyumaye tutaongea.
Wewe uko na pesa.
Wacha tutaongea nyuma kiasi. Tutaongea nyuma. Lakini ile ajenda ambayo imetuleta hapa leo ni hiyo pesa. Inasemekana ati walienda, huyu alikuwa mama yake Tony, wakapewa pesa na wakakoni hawa. Hiyo ndio imetuleta hapa kwanza tujue. Sasa ingine unaona mnaileta kama
lakini haizi kosoa kijana wake.
Sasa tutafanya hivi.
Hata siko pesa. Pesa si yangu.
Unajua hadi unateta ukiuliza mamangu kwa nini alienda kwa kina Linda akijua vizuri Tony ako na mbaba.
Yeah.
Si ndio? Imagine hadi wewe pia si mzazi. Nyinyi wawili tu like amfai kwa wazazi.
Mimi na huyu mama yako.
Amfai kwa wazazi kabisa.
Lakini Hii ni kitu mbaya.
mmekosea.
Huyu unaongelesha mzazi wako. Mbona unaongea hivyo? Mbona unaongelesha
mzee hadi mtoto wako pia ako hivi juu yako.
Sawa. Sasa tufanye hivi.
Mtoto mleavyo.
Ako tu hivi.
Sasa wewe ongea na ule akutumia do yako ama from there tutaambia venye tunafanya.
Mimi hata
nirudishe. Nitumie kwanza ndo nirudishe.
Msafiree. Hakuna kitu yenye inarudishwa hapa. Si ndio? Pesa niko nayo. Huyu hata hakuwa ananipenda, alikuwa ananitumia. Unaona? Nyinyi wote, wewe Tony na wewe Linda mlinitumia, si ndio?
Tulikutumia aje? Ulitumika aje na mimi?
Njaa zako za pesa wewe.
Njaa gani?
Njaa zako za
We msafi. Hao watu wajue venye watapeana pesa wanilete.
Mimi pesa Sikupei pesa.
Na kama si hivyo, daktari kazi ishaanza. Si unaona huyu alijileta? Sijui kuna mwingine atajileta.
Bro. Unasema aje wewe?
Nasema acha daktari akuje tu. Kwa sababu nishaanza kuona hiyo kazi yake inafanya. Huyu si mimi sikuwa najua huyu ndio Mama Njeri. Si amejileta?
Fake human.
Si ndio sasa? Mambo tu ni pole pole tu. Daktari tu afanye kazi yake. Mimi hapa siwezi shinda nikiita watu. Hata sauti ilipotea kitambo juu ya kuitisha hizi vitu. Acha wataleta.
Hakuna pesa inaletwa.
Ni sawa, ni sawa.
Hakuna. Mmenitumia mimi nawaosha. Wewe na kuosha kila kitu, magari, nyumba, kila kitu. Na wewe unajifanya hapa tunataka pesa. Hakuna pesa mimi nakupea.
Daktari.
Daktari hakuna Kenya anaweza nifanyia. Mnaogopa, mnanishtua shtua kwa nini? Hakuna kitu anaweza nifanyia. Pesa nimekwama nazo na sibanduki na sisongi. Hata mfanye nini?
Na hizo pesa hata.
Naweza jaribu nione kama nitanona. Wewe si umenona na umaskini.
Na pesa, nimenona na pesa
zangu. Una hata pesa,
Amerika, mtu amekaa Amerika, amekaa poa, wewe waacha na wewe.
Amerika gani? Wewe hata pesa huko unapata unasema Amerika.
Ako nayo kwa benki.
Amerika gani? Wewe ulikuwa unapata hiyo pesa.
Federal Bank.
Wewe ulikuwa unapata hiyo pesa.
Mzee ulikuwa unateseka, mtoto wako wewe unasema mbona angekutumia ukiteseka?
Mambo tuishe kwanza, mrudishe pesa ya huyu, sasa tuanze mambo yetu ya kinyumbani. Hata wewe tunaweza ongea, wewe
Hakuna kuongea. Sirudi. Mimi hakuna kwenye narudi.
Kiburi.
Kuna kwenye narudi.
Daktari, si ndio?
Daktari akuje.
Haya, sawa.
Hii kuongea hapa hii ni kelele
Hakuna kuongea, mimi naongea.
Sawa.